Tushangilie Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord.
Psalms 23 and verse 1. Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I will not be in want. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tu ugeuke jirani yako mwambie Bwana ni mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Amen. Geuke mwingine mwambie Bwana ni mchungaji wako, usitegemee akili zako, hautapungukiwa na kitu.
Hautapungukiwa na kitu.
Bwana asifiwe sana. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe. Kuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe. Kukuabudu Bwana, kukuabudu, kukuabudu. Tusimame tumwabudu. Kuabudu Baba, kuabudu Bwana. Inua mikono mwambie kuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Kuabudu Kristo Bwana. Nataka umwambie Mungu, maisha yangu yote ninaweka kwako. Ninaona ya kwamba kuna mioyo zimejikunja. Nataka ufungue moyo wako mwambie Bwana, yote ninakupa Bwana. Wewe ni mfalme mwaminifu, nasema wewe ndiye mchungaji mwema, unanichunga sawia na mapenzi yako. Nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaangamia. Inua tu mikono yako, mwabudu Bwana, mwambie Baba, wewe ndiye mwanzo tena mwisho. Kabla ya mwanzo ulikuwako Baba, ndiposa nimekuja kukuabudu. Siangalii yale ninayoona, sioni angalii yale ninayoyatazama yakiendelea. Baba, ninajua ya kwamba unafanya njia, unafanya mapito, unafanya mapito, unafanya mapito.
Unajua matatizo tunayoyaona yanaweza sababisha tukakunjika mioyo tukasahau kumwabudu Bwana. Ningependa tukaweze kuwa wazi mbele za Bwana. Mwabudu Bwana, manake hata neno likija kama moyo umekunjika hauwezi ukabarikiwa, hauwezi ukamtazama Bwana katika ukuu na utele wake. Nataka ukaweze kufungua tu moyo wako, mwambie Bwana, moyo wangu wazi mbele zako Jehova, moyo wangu uko wazi mbele zako. Nishike mkono Bwana, nishike mkono nisiaibike. Baba niinue Bwana, Baba nifanye Baba jinsi upendavyo Adonai. Baba nitengeneze, e Bwana wa mabwana. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako, uwepo wako Baba, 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 uwepo wako. Peke yangu mimi sitaweza Baba, Baba uwepo wako, uwepo wako Baba, peke yangu sitaweza, uwepo wako Baba, uwepo wako. Inua mkono mwambie Bwana, peke yangu sitaweza. Baba, uwepo wako, uwepo wako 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 Baba, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Yesu uwe nami. Baba, tunakuabudu Baba, tunakuinua. Ulimuumba mwanadamu akaweze kukuabudu. Baba, tunaleta mioyo zetu mbele zako Mfalme. Jua kwamba Bwana, kuna mengi tunayoangalia tukiwa na maswali katika mioyo zetu, lakini leo hii tunaweka maswali yetu kando, tukisema kwamba wewe ni mfalme. Hata usipotenda vile tulitaraji, Baba, wewe utasalia kuitwa Mungu. Baba, hata Bwana ukitenda vile ambavyo umetaka, Baba, utasalia kuitwa Mungu. Hata usipotujibu kwa jinsi tulivyodhani, Mungu wewe utasalia kuitwa Mungu. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakupenda Jehova. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tunaposhiriki neno lako Bwana, Roho Mtakatifu chukua usukani na ukaweze kututawala. Tuponye, tukuze, tembea juu ya maisha yetu, ya kwamba Bwana tukaweze kukuona siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. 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 Salimia tu jirani yako, mkaribishe kwa ibada. Na wale tumekaa kule nyuma, ningependa tusonge mbele. Kama umekaa kule nyuma, Ningependa tusonge mbele kwa kiti cha mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka wale watakuja wa mwisho watakaa kule mwisho. Ningependa tukaweze kusogea karibu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kiti mbele yako unaweza kusonga mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana waimbaji. Mungu awatende mema. Tuwapatie makofi mazuri. Nimebarikiwa. Sitazungumza kwa wingi kwa sababu ninajua kwamba askofu wetu yuko njiani anakuja kwa ajili ya kuweza kunena mengi. Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu malango. Bwana asifiwe. Na tukawa tunaguzia sana kuhusu ukuta ama walls. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu kuta na tukawa tunaona kwamba kuta inaashiria ulinzi ama sehemu ama ngome ambayo ukiwa unasikia uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo adui hata akiwa anasikia yuko salama. Kwa hivyo tukawa tunaona kwamba ukuta ni sehemu ambayo inakusababisha ukaweze kukua salama, na katika huo usalama utaishi kuwa na nguvu ya kwamba unajua kuna wakati ambapo hata shetani anasikia yuko salama akiwa sehemu fulani, lakini kuna sehemu ambazo akiwa anahisi ni kana kwamba hapa hakuna amani. Na kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia kuhusu kuta na tukawa tunasema kwamba maisha yetu yasiwe na usalama kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu, our spiritual life, lazima tukaweze kuangalia kwamba shetani hana usalama kwa hakika. Ana amani akikaa ama akisongea karibu mahala ambapo tuko. Kuna wakati ambapo Yesu mapepo yalikuwa yanaanguka, mapepo yalikuwa yanatoka na hata hajazungumza kitu. Kwa kufika tu kwake, uwepo wake peke yake ulikuwa unasababisha mapepo kutafuta njia ya kupitia. Kwa hivyo maisha yetu lazima tukuhakikisha kwamba tumeweka ukuta. Bwana asifiwe. Lazima tuhakikishe tumeweka ukuta, na kama wewe umekolea ama unatembea katika njia za Bwana na unahofu Mungu kabisa, kuna wakati ambapo shetani hutaka kuleta uoga ili kwamba uone kwamba mbele hakuna amani. Kwa hivyo anataka kujenga ukuta katika maisha yako. Wakati una accept hiyo kitu, utapata kwamba your spiritual life inarudi chini, inakuwa ni maisha ambayo ni ya kung'ang'ana. Na tulikuwa tunasoma kitabu cha 1 Samuel 25 and verse 14 to 16, na pia tukasoma Proverbs 18 and verse 11 kuhusu ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Chochote kile kinacholeta, unasikia kule Alshababu wanakuanga na ngome yao. Yaani ina maana kwamba wakiwa hapo wanajua ya kwamba hapa tuko safe. Bwana asifiwe. Ngome yetu ni Yesu Kristo. Tukiwa ndani ya Yesu tunahisi tuko salama kabisa. Amen. Amen. Na tulikuwa tunasema kwamba kuna kuta zingine zimejengwa, sio sisi tulijenga, our grandfathers walijenga, babu zetu walijenga. Kwa hivyo hizo kuta zinashikilia ama zinatuzuia tusiweze kuenda katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hizo kuta zinatusababisha tusiweze kupita tukaweze kuenda hatua nyingine. Tunaposoma katika kitabu cha Joshua, ukuta wa Yeriko, Bible inasema ulikuwa umejengwa kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya watu wa Mungu. Hakuna yule aliyeingia ndani na hakuna aliyetoka nje. Kwa hivyo kuna kiwango fulani cha maisha Ambacho walikuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. And some of us utapata kwamba even in our ministry, katika maisha yetu ya kiasili, unapata ya kwamba unajaribu kumove, lakini unapata kuna kitu kinakurudisha nyuma. Bwana asifiwe. Unajaribu kumove, ni kwamba kuna ukuta ambao ulijengwa, kuna walls zilizojengwa ya kwamba hauwezi kupita. But this month Mungu alikuwa anatuambia in the book of Isaiah 60 verse 11 ya kwamba malango yetu yatafunguka na hakuna mtu atakayeyafunga. Bwana asifiwe. Na haya malango yatapitisha baraka, maana malango ni mahala pa kupitisha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuweka ulinzi katika kuta zetu. Bwana apewe sifa. Ndio unaweza kujenga ukuta. Bible inasema kwamba Ezra walianza kujenga madhabahu kisha wakajenga ukuta. Nehemia walijenga ukuta. Bwana apewe sifa. Lakini kumbuka ya kwamba maadui ambao walibomoa ukuta, the same same people bado wapo. Bado wako, wakina Sanballat bado wako. Kuna wale ambao maadui bado wako, wanatamaa sana ya kubomoa ile ukuta ili ya kwamba wewe ukose ulinzi. Biblia inasema kwamba mtu muoga hata asipokimbizwa na mtu, yeye hutoroka tu, sababu anafeel ya kwamba hayuko safe. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine unakuwa na wasiwasi, unaona ni kama maisha yamekulemea, ni kwa sababu umemsahau Mungu na umeanza kutegemea akili zako na mawazo yako, ndiposa unaanza kuona ya kwamba labda maisha hayaendi vile wewe unataka. Bwana apewe sifa. Ni jinsi gani tunaweza kuprotect walls zetu wakati zimejengwa? Number one, prayer. Praise the Lord. Maombi, maombi, maombi. Bwana asifiwe. Maombi ndiyo yatatusababisha kuta zetu zikaweze kukua salama. Kuta kubomoka wakati ambapo hakuna ibada ya kweli ya maombi ambayo inaendelea katika maisha yetu. Unaweza kufanya vitu na wakati mwingine unaweza kuona ni kama unafanikiwa, unanawiri, katika maisha ya kiasili una ushuhuda ya kwamba Mungu amekutendea, lakini majira yale ambayo Mungu anatenda, elewa ya kwamba wakati unajenga, wakati unafanikiwa, wakati unainuka, hapo pia Sanbalati hawajalala. Kuna mambo ambayo wanatamani sana wakaweze kuyafanya ndani mwako, so that unaweza kuwa discouraged. Kuna wale ambao walikuja katika Yoshua, walikuja kuwazungumzia wakina Yoshua in the book of Ezra, wakamwambia kwamba sisi tunaabudu Mungu ambaye mnamwabudu, tunatoa sadaka jinsi ambavyo nyinyi mnatoa. Tangia ile siku ambayo mababu zetu walikuwapo, tulikuwa tunafanya hivi. Kwa hivyo nataka mturuhusu tukaweze kujenga na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So anytime unaona ya kwamba unafanya kitu ambacho kinakuweka katika hatua nyingine, you need to pray. Unahitaji kuomba kwa ajili ya protection, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavifanya vilishinda mababu zetu, vilishinda wale ambao walitangulia kabla yetu, na tukazaliwa katika yale malango, tukazaliwa katika jamii hizo, na kwa hivyo kuta za hiyo jamii zinapinga watu wasiweze kufika hatua fulani. So we need prayers kwa ajili ya kuachilia protection katika kuta zetu. Bwana Yesu asifiwe. One day nilikuwa nasikiza ujumbe wa Pastor Mark Karanja, alikuwa anatufundisha kuhusu fence. Fence. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anazungumzia kuhusu kuweka ua sehemu ambayo umeweka vitu zako. Tuna watoto, tuna jamii. Je, ni jinsi gani ambavyo tunaweka fence? Bwana apewe sifa. Nataka nikwambie hivi, praise God. Mungu, shetani anatamani sana afanye kitu ambacho kitakusababisha ukaweze kuwa discouraged. Bwana asifiwe. Wakati ambapo maadui walikuja kwa kina Yoshua wakiwaambia ya kwamba tunaweza kuungana na nyinyi tukaweze kujenga pamoja na ninyi. Nia yao ilikuwa ni kushusha mioyo za hawa watu. Yesu asifiwe. Ni kushusha mioyo za hawa watu. Kuna vitu ambavyo vinainuka kwa sababu ya kutushusha, tukaweze kuona ni kama Mungu hayupo. Bwana apewe sifa. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu wetu yupo. Tusikate tamaa. Kuna barabara ambayo shetani anajaribu kupitia so that akudiscourage.
Uone kwamba ni kama kwa huduma yako, kwa maisha yako hakuna kuendelea. Hiyo ukuta lazima tukaweze kuweka maombi ya kulinda walls zetu. Bwana asifiwe. Only prayer inaweza kutusaidia na kuta zetu zikawa salama. Unaweza kuwa na mali ndio, lakini mali isiyokuwa na ulinzi, hiyo mali kusambaratika pia ni kwa urahisi. Anything ambayo Mungu amekubariki nayo, make sure kuna protection, kuna prayer. Your lifestyle inaweza kuwa, ukaweza kuwa wewe ndiye mwombezi katika hiyo jamii, and God will bless you. Mungu atawachilia protection katika kuta zako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unaweza kuwa unanawiri, hata kazi unafanya kazi nzuri, lakini kama protection hakuna, utapata all the time discouragement zinatokea huku, huyu anakuvunja moyo, huyu anakuvunja moyo. But one thing I know, Bwana Yesu asifiwe, wakati ninafanikiwa lazima nimtukuze Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kumtukuza hata kwa matoleo yangu, kwa kile ambacho ninapata, ninamletea, ninamwambia Mungu asante kwa sababu umenibariki. And that's why pia nataka niwaambie, usiwe unachukulia kutoa fungu lako la kumi ni kitu rahisi tu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuna milango ingine sisi wenyewe tunafungua, hautoi tithe, au tithe, hauna ile moyo wa kutoa, eh? Hauna ile giving heart. Bwana asifiwe sana. Unafungua tu, huwa linafunguka na shetani anapata nafasi ya kutufight. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru kwanza wapendwa ambao the whole church mmesimama nasi katika kuchanga, kutafuta shamba la kanisa. Mungu akaweze kuwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweze kuwabariki. Kutoa kwenu si bure, kusimama na huduma si bure. Kile ambacho mmefanya, Mungu akaweze kuwabariki sana. Haleluya. Kwa hivyo prayer inasababisha ulinzi ukaweze kuwa juu ya kuta zetu, na hata ukiona mambo yanabadilika jinsi gani, sisi ndio Mungu ametuita tusimame kwa ajili ya kuleta protection. Ezekiel 22 and verse 30. Ezekiel 22 and verse 30. Tutaenda tu kwa haraka. Ezekiel 22.
Inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye kutengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Yes. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And I sought for a man among them who would build up the wall. Mungu alitafuta mtu ambaye atasimama na kujenga ukuta. Bwana apewe sifa. Ukuta zetu, ukuta za jamii, in your family. Sometimes unaweza kuona kwamba ni kama vitu vinavyotendeka, Mungu amekuacha, Mungu hayuko na wewe. Bwana asifiwe sana. But one thing I want you to know, Mungu amekuita hapo kwa sababu alijua unaweza. Praise God. Mungu alikuita kwa hiyo jamii because anajua unaweza. Kile shetani anataka kufanya, anataka alete discouragement so that uone ya kwamba mimi siwezi, lakini unaweza. Bwana asifiwe. Unaweza raise your family, unaweza inua hiyo biashara, unaweza fanya kile ambacho unaona kwamba kiko katika mawazo yako, lakini nataka uelewe kwamba without prayer hauwezi kutoka katikati yao. Bwana asifiwe. Amen. Without prayer utakuwa weak. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anatafuta yule atakayejenga ukuta utakaozunguka nani? Utakaowazunguka na wengine, sio wewe peke yako. When you pray, unawachilia protection hata kwa jamii yenu. Bwana asifiwe. Wakati unaomba, unawachilia protection hata kwa baba yako, unawachilia protection kwa kizazi mpaka cha nne. Mungu anakupatia grace ya kwamba neema iliyo ndani mwako inaanza kuleta faida hata kwa vizazi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Kuna rafiki yangu mmoja Alikuwa anasaidia mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulikuwa hata tunapiga hii story jana. Yeye alikuwa anasaidia, alikuwa yani ni mtu moyo wake ni wa kusaidia. So alikuwa amechukua watoto ambao anasomesha. Akasomesha watoto, watoto wakifika, wakati walifika form 4 wakafanya mtihani, ikaonekana kwamba wake mwenye yeye amezaa hajaperform vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Na mwenye anasaidia ameperform vizuri sana. Anaitwa shule nzuri sana. Bwana apewe sifa. Kama na wewe utadu. Amen. Kama ni wewe utadu. Praise God. Lakini unajua kitu cha kushangaza ni kwamba huyu mtumishi wa Mungu, shule yenye mtoto alikuwa anaitwa ndiye alikuwa anapeleka. Bwana asifiwe. Alikuwa anahakikisha hiyo university mtoto ameitwa ndiye anaenda. Na kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kujiuliza ni kwamba tulikuwa tunaangalia sasa hiyo familia vile iko. Hawa watoto wote wote, Bwana asifiwe. Hakuna kutama. Kuna wakati niliwaambia ati kumaliza shule uanze kutama. Hiyo kitu ni hiyo ni demonic. Bwana asifiwe sana. Watoto wa huyu wote walimaliza kusoma. Mwaka uliofuata wote wameajiriwa kazi. Wote mpaka hata wale wake wale wageni wote waliajiriwa kazi. Bwana asifiwe sana. Na wale wake waliajiriwa kazi ya mshahara wa pesa mingi sana. Praise God. Unaona vile Mungu anafanya? Amen. So sometimes when you treat people the way you want, Bwana asifiwe. Ukianza kuwafanyia tu vile wewe unafikiria, unaweza kuwa unapanda vitu kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na wafanyikazi hata nyumbani, make sure hawa wafanyakazi unawatreat vizuri. You never know. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kuja kukufagilia compound yako na mtoto wake ndiye atakuja ajiri mtoto wako. You never know. Bwana Yesu apewe sifa. Watendee watu vizuri. One thing my grandmother alinifundisha ni kwamba hata ukiwa na watu wafanyikazi anakuwa namna gani, Bwana apewe sifa. Hakikisha huyu mtu anatoka kwako akiwa ameshiba. Amen. Akiwa anasema hilo boma hakika limebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anybody akitoka kwako analia, anasema na kweli hata angenipikia hapo tu hata kastrungi nikunywe, na wewe unatarajia unataka upate mavuno zaidi, hauwezi kupata. Yesu asifiwe. Jenga ukuta wako. Mimi naomba Mungu akupatie wisdom because kufanikiwa hakutokani tu na bidii ya jasho lako. Kufanikiwa hata kwa watoto wako ina depend na kile ambacho wewe ambaye Mungu anakuangalia usimame kwa pengo unafanya. Unafanya nini? Bwana asifiwe. Hallelujah. So Mungu alitafuta mtu atakayesimama kwa pengo. Amen. Hallelujah. Wewe ukiona tu jirani yako watoto hawana mavazi na wewe unaangalia unasema kwamba hey, wanazaazaa tu, wanazaazaa tu. Sio kuzaazaa tu. Bwana asifiwe. Kuna mtu akizaa pate mtoto kwa hospitali huko anakasirika, si anafurahi? Kwa hivyo hata yeye alifurahi vile wewe ulifurahi. Bwana asifiwe. Chukua hata kanguo mwambie avae, patie mtoto wake avae. Bwana asifiwe. Tujifunze kusimama na watu wengine in prayer. Na pia kuna watu ambao wanakuja kwetu wako na mahitaji mbalimbali. Hapana mwambie ati Mungu nakusaidie. Kama unacho mpatie. Huyu Mungu si afanyike na wewe. Yesu apewe sifa. Hallelujah. Tusimame kwa pengo kwa ajili ya maombi. Familia zetu kwa ajili ya kusimama ni kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Nimekuja kurealize Wakristo wengi wamejitenga na familia zao za nyumbani kwa sababu hao ni watakatifu na wale ni wachafu. Sasa hakuna mwingiliano. Bwana asifiwe. Hakuna mwingiliano kwa sababu ndugu zangu ni walevi, ni watu wabaya, wanavuta bangi, mimi sina uhusiano na wao. Bwana apewe sifa. You never know. Utafika kwa mlango ya mbingu uwapate wako ndani, utashangaa. Bwana asifiwe. Sababu Mungu ametuita sisi tusimame nao katika maombi. Bwana asifiwe. Hii prayers, maombi tunayofanya, kuna kuta zitaharibika na kuna kuta ambazo zitajengwa. When you name them one by one, unaambia Mungu ya kwamba hawa ninawaleta kwa mikono yako, huyu ninaleta ndoa Mikononi mwako. Wakati unaona ndugu yako ndoa yake inasumbua, wewe kuteseka kwa moyo wako ili ukaweze kumuombea ili akaweze kusimama. Hiyo ndio true Christianity. Bwana asifiwe. Hii ndio Ukristo wa kweli. Amen. Taabika kwa sababu yake. Ambia Mungu leo, wewe kama unaweza kufunga na ukaambia Mungu, ninaombea huyo ndugu aokoke, alafu mtu ambaye hata si ukoo yako anaokoka, sembuse wa kwako wa ndani. Bwana apewe sifa. Tuwaombee, tusimame kwa pengo kujenga ukuta. Yesu asifiwe. Hallelujah. Eh? Praise God. Number 2, meditation. Meditation. Kumeditate katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kumeditate ni kujikusanya. Unajua, kuna wakati nilikuwa ninawaambia katika hii maisha ya wokovu, ukisikia umefika mahali umekomaa, inamaanisha wewe uko karibu kuoza. Lakini ukiwa wewe una grow, praise the Lord, kuna place ambayo bado unafanya nini? Unaenda. Bwana apewe sifa. Na Mungu alimwambia Joshua, Bwana asifiwe, the book of Joshua 1 verse 8. Mungu alimwambia Joshua namna gani? Tafakari katika hili neno usiku na mchana, ili ufanikiwe katika njia zako. Yesu asifiwe. Unapochukua muda wako na kutafakari katika makuu ya Bwana, your walls, kuta zako zitakuwa na ulinzi. Amen. Wewe unajua nini? Shetani ni muongo. Yeye hutaka kutwist tu kidogo. Eh? Kutwist tu kidogo. Ili ya kwamba uone kile ambacho kinafanyika, hapana. Inafaa tu kifanyike hivyo. Lakini ni shetani ametwist tu kidogo. Si aliuliza Eve, Bwana asifiwe. Ati Mungu amesema kwamba msikule hii matunda. Eh? Hiyo akasema anasema tusikule hii matunda. Shetani akamwambia kwamba anajua mkikula mtakuwa kama ye. Eh? Mtakuwa kama ye. Praise God. Shetani hutaka kutwist maneno hivi. Ana twist. Praise the Lord. And some of us utapata kwamba unaweza kufikiria, na ndio unaona Bwana apewe sifa. Wakati ambapo unaanza kujisikia kwamba mimi nimesimama, kiroho nimesimama, hiyo ndio wakati unahitaji kuomba. Hallelujah. Sababu huenda ndio sasa mwanguko wako. Amen. So, sijui kama mnanipata. Hallelujah. Meditate, tafakari katika hili neno. Neno la Mungu ni pumzi. Wakati una meditate, hili neno linaanza ni pumzi. Eh? Kuna wakati niliwaambia hebu vuta ndani hewa alafu toa nje. Ukivuta ndani, Bwana asifiwe, Mungu anakupatia. Praise God. Amen. Ukivuta pumzi ndani, Mungu anakupatia. Ukitoa hiyo pumzi, ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu anataka chochote alichokupatia, anything alikupatia, anataka tumrudishie worship. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka tukaweze kumrudishia worship. So when we meditate on the word, tunapo meditate kwa neno la Bwana, tutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna vitu utarealize ya kwamba una strain nazo, lakini hauhitaji kung'ang'ana. Kwa sababu mafanikio yako haitokani na nguvu za nyama yako, hazitokani na mawazo yako. Ni inatokana na ufahamu wako wa kumjua nani? Mungu. Biblia inasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mkaweze kupinga hila za shetani. Bwana asifiwe. Shetani ni mjanja na ni muongo na ni mkora, anajua kupanga maneno ili akushike. Yesu apewe sifa. Na ndio nimewaambia kwamba utapata kuna kitu fulani kinafanyika, wewe unahitaji kusimama kwa pengo kama shujaa. Hauhitaji kuvunjika moyo, unahitaji kusimama kama shujaa na kusema kwamba nitaishi, sitakufa, nitaishi katika jina la Yesu.
Praise the Lord. Deuteronomy 5 and verse 28 to 29. Deuteronomy 5 and verse 29.
Laiti kama mioyo yao ingekuwa imenijua kuniogopa na kuzishika amri zangu zote daima, ili kwamba wafanikiwe wao pamoja na watoto wao milele.
Bwana Yesu asifiwe. Laiti mioyo zao zingenijua. Bwana apewe sifa. Ili watafakari katika maagizo ama command yangu ambayo mimi nilipeana. Bwana apewe sifa. Ili wakaweze kufanikiwa. Mafanikio yako hayatokani na kujua kwako. Bwana apewe sifa. Nilikuwa namwambia mtu mahali, kukua tuna pesa mingi haimaanishi ya kwamba sasa umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kukuwa na pesa mingi haimaanishi umefanikiwa. Ama kuajiriwa kazi ambayo unalipwa mshahara wa juu sana haimaanishi ya kwamba sasa hiyo ndio mafanikio. Bwana asifiwe sana. Unajua nilisikia mtu akihubiri mahali akisema, alikuwa anauliza watu, kwa nini watu wa mataifa wanafanikiwa na sisi watu wa ndani wa Kristo hatufanikiwi? Nani alikwambia sisi hatufanikiwi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hilo ndilo swali ambalo Asafu alikuwa nalo. Anasema kwamba aliona wivu akiona watu wa mataifa wanafanikiwa. Amen. Nikwambie kitu ambayo Mungu anataka. Mungu hataki, yeye ni Mungu anatupatia balanced diet. Praise God. Ukisoma katika kitabu cha Psalms 23 ambayo tumesoma, anasema yeye ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema anapeana chakula kinachokustahili kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Anakupatia chakula ambacho kinastahili kwa wakati. Hakupatii tu chakula. Hata maana ambayo ilitupia wana wa Israeli ilikuwa inatoka juu ikikuja chini, ilikuwa ni maana ina madini yote ambayo mwanadamu alihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Asafu alikuwa analalamikia Mungu, anamwambia Mungu, kwa nini hao watu wa mataifa ati anaona wivu, kwa nini? Alafu Mungu akamwambia Asafu, angalia mwisho wao. Bwana asifiwe. Angalia mwisho wao. Jinsi ufanikiwavyo kiroho mainstream, pia spiritually ufanikiwe hivyo. Yesu asifiwe. Hiyo ndio balance diet Mungu anatupatia. Anataka the way unafanikiwa, vile wewe unafanikiwa, unanunua shamba, unajenga, unanunua gari. Bwana asifiwe. Pia spiritually ukaweze kufanya nini? Ukaweze pia kufanikiwa. Amen. Sababu ukiwa na kitu ambacho utalema, ukae hivi na upate kwamba ibada yako yote sasa inaelekea nini? Inaelekea vitu vya ulimwengu. Tamanio la Mungu ni kwamba akikubariki anataka ukaweze kumwabudu. So wakati tuna meditate, wakati tunasoma neno la Mungu na tunakuwa na ile unyenyekevu wa kutaka kulijua, ni nini ambacho kitafanyika? Tutakuwa na hofu ya Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe. Tutakuwa na hofu ya Mungu. Kumhofu Mungu, hatutaanza kuhofu wanadamu. Hatutaanza kuhofu hii hali ambazo tunaona mbele zetu. Hatutaanza kuhofu ya kwamba tunaona leo maneno ni kama haiendi vizuri. Hapana, kuna mambo mengine hata yakienda vile yanaenda, wewe wacha Mungu aitwe Mungu. Atafanya njia pasipokuwa na njia. Wakati unaanza kujing'ang'ania, ndio wewe unaanza kufeli. Bwana asifiwe. Hata huduma, wakati tunaanza kujing'ang'ania wenyewe, oh, tutaenda wapi? Wamesema tutoke. Wamesema tutoke. Hapo ndipo sasa kanisa sisi wenyewe tutafeli. Praise God. Tusiallow shetani kuingia kwa kuta zetu. Wewe unajua ukuta wa Jericho. Bwana asifiwe. Jambo moja nilikuwa nikisoma hiyo kitabu, nilijua kwamba unaona wana wa Israeli. Amen. Wana wa Israeli walikuwa wameogopa Jericho. Na watu ambao walikuwa Jericho walikuwa wameogopa tena huku nje.
Bwana asifiwe. Sasa walikuwa wameogopana kwa sababu huko ndani walikuwa, ule kahaba alisema kwamba unajua, tumesikia mambo ya Mungu wenu, vile ambavyo amewavukisha, vile ambavyo amewatendea, vile ambavyo amewalisha, hata vyakula ambavyo hatuvielewi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba mnakuja kuteka humu mji. Walikuwa wameogopa wana wa Israeli. Na pia wana wa Israeli wanaangalia wanasema, hapo tutafaulu kweli? Hapo kweli tutafaulu kweli? So sometimes unaweza kuogopa kitu na pia kitu inakuogopa. Wewe unaogopa hata kufanya business na hiyo business pia inakuogopa. Praise the Lord. Hallelujah. Tunapo meditate kwa neno la Mungu, tuta grow spiritually. Tutakuwa na uwezo wa kumaintain kile ambacho Mungu ametupatia. Yesu asifiwe. Utajua kufanya the right thing. Utaelewa kwamba ninapofanya hivi ninafanya sawa. Hatutakuwa watu ambao tunapepetwa hivi. Watu ambao hawajui neno la Mungu, tunapepetwa, unarudishwa huku, unarudishwa huku, unapanguliwa huku. Unaelewa exactly Mungu alisema hii na alikuwa na makusudi fulani juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapo meditate malango yetu, tunapo meditate kuta zetu, ulinzi unakuwapo. Bwana asifiwe. Siku Biblia inasema katika kitabu cha Danieli ya kwamba na wale wamjuao Mungu wao. Bwana asifiwe. Wale wamjuao Mungu wao. Kama unamjua Mungu, hata mapito yakuje, unasimama kwa ujasiri na kusema ya kwamba haitawezekana, ninasimama kama shujaa. Bwana apewe sifa. Hautaogopa. Hallelujah. Unajua nilikuwa mahali, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa mahali na nikaanza kusikia ni kama ninaanza kuwatakiwa na shetani. Praise God. Niliongea maneno makali sana kwa shetani, hata mtu angekuwa karibu na mimi angeshangaa. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo lazima tukatae, haiwezi fanyika kwetu. Na ikikuja lazima ujue kuna mahali kamwanya kamepatikana, hiyo mwanya tufunge. Praise God. Lazima tufunge. Kumeditate kwa neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 inasema kwamba walikaa chini ya mafundisho kwa miguu ya mitume, na hiyo mafundisho ambayo ilifundishwa, hofu ilianza kuwaingia. Bwana asifiwe. Alafu baada ya hofu kuwaingia, nini kilifanyika next? Miujiza ilianza kufanyika. Miracle. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambia wapendwa hapa kwa Friday kwa maombi ya asubuhi. Nyinyi mnajua miujiza inafanyika kwa malango. Kwa malango, Bwana asifiwe. Na kwa malango miujiza ambayo inafanyika ni wakati ambapo wewe uko tested na pia huyu mwingine ako tested. Amen. Kwa malango hakuna kitu. Promotion yako itafanyika kwa malango. Hiyo kunung'unika unanung'unika, wachana nayo. Elewa ya kwamba ask yourself, Bwana asifiwe. Jiulize, hii kitu imefanyika kwangu, Mungu unataka nifanye nini? Ask yourself. Bwana apewe sifa. Wacha tu kumwaga mwaga maneno ovyo ovyo, utajifunga na kujilaani wewe mwenyewe. Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa mahali nikapitia hali ngumu, nikauliza na Mungu akaniambia. Mungu alinifunulia, akaniambia kwamba hii na hii ndio nilitaka ifanyike. Lakini kwa sababu haikufanyika, bring repentance. Praise God. Hallelujah. Any blessings ambazo tunapata zinafanyika kwenye malango. Na watu wengi tukifika hapo kwenye malango, hapo ndio tuna fail. Hapo ndipo unapatanga mtu amezimia. Bwana asifiwe. Wapi? Kwa malango. Ni wangapi tumefika kwa malango? Karibu sana Bishop. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mama. Asanteni sana. Tunafurahia kuwaona uwepo wenu. Amen. Karibu sana Bishop.
Yesu apewe sifa. Sawa, tunaendelea. Amen. Tunapo meditate inatusababisha kuelewa kile tunachostahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa Mkristo ambaye ako careless, wewe unavutwa na upepo kila mahali. Ikisema enda huku naenda, wakisema rudi huku naenda. Ni wakati ambapo tunakosa kuwa na ufahamu, hatuna understanding. Praise the Lord. Ni kwa nini tunawasukuma watoto wetu, especially wale ambao wanaenda kufanya mtihani ya kitaifa ya mwisho, tunawasukuma all the time. Niko na mtoto msiku saa hapewi nafasi. Bwana asifiwe. Kila saa furaha ya mwalimu ni kumuona kwa vitabu hivi. Bwana apewe sifa. Anataka huyu mtu aelewe, kwa sababu kupitia kusoma vitabu, Bwana apewe sifa, kupitia kusoma unapata ya kwamba kuna vitu ambavyo unaanza kuelewa. Na Biblia inasema katika kitabu cha Acts 2 and verse 43 ya kwamba walipodumu chini ya miguu ya mitume walimeditate neno la Mungu. Bwana asifiwe. Miujiza ilianza kufanyika. Miujiza haikukuja kabla ya hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio ilikuja, alafu miujiza ikaanza kufanyika. So when we read the word of God, Bible inasema kwamba in the book of Joshua 1 and verse 18 ya kwamba tafakari katika maneno haya ili ukaweze kufanikiwa siku zote za maisha yako. Wacha kufikiria, wacha kujifikiria, wacha kutumia mawazo yako na fikira zako kwa ajili ya kufanikiwa. Bwana Yesu. Usitumie your understanding kwa ajili ya kufanikiwa. Wakati mwingine mambo yanaenda ni kama hayako sawa, lakini unajua Mungu anajua uko kwa malango ya promotion. Anataka upite katika hayo malango na ukaweze kuenda katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kwamba promotion inafanyika kwa malango, and it is a test. Yesu asifiwe. Ni test. Wewe ukisikia ati mwimbaji fulani amevuma, alafu alienda akasign tu contract ya 10 million. Hajui angekataa hiyo 10 million ni wapi Mungu angempeleka. Yesu asifiwe. Kile shetani hufanya, anataka kukuonyesha kwamba ukikubali hii wewe utafanikiwa. Hakuna. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Ukisoma First King 17 and verse 11 to 12. Think tutamalizia hapo. First King.
Wafalme wa Kwanza 17 11 inasema, alipokuwa anakwenda kumletea akamwita akasema, tafadhali niletee pia kipande cha mkate.
Yes.
12. Akamjibu.
Hebu anzia 10, anzia 10.
Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 10. Neno linasema, hivyo akaenda Sarepta. Alipofika kwenye lango la mji, mjane alikuwa huko akiokota kuni. Akamwita na kumwomba, naomba uniletee maji kwenye maji. Akamwita akamwomba, naomba uniletee maji kidogo kwenye gudulia ili niweze kunywa. 11. Alipokuwa anakwenda kumletea, akamwita akasema, tafadhali niletee pia kipande cha mkate. 12. Akamjibu, hakika kama Bwana wako aishivyo, sina mkate wowote isipokuwa konzi ya unga kwenye gudulia na mafuta kidogo kwenye chupa. Ninakusanya kuni chache nipeleke nyumbani na nikapike chakula kwa ajili yangu na mwanangu, ili kwamba tule tukiishe, kisha tukufe.
Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kwa lango la Sarepta ndio mahali mtumishi wa Mungu anatumwa. Alafu pale anasema nimeamrisha mwanamke mjane akuli.
Akulishe. Na mwanamke mjane mawazo na fikra zake ziko kutafuta kuni ili apikie mtoto wake na yeye mwenyewe akule, alafu afanye nini? Akufe. Lakini wakiwa katika lango la Sarepta, praise the Lord, mtumishi wa Mungu akamwambia, enda unifanyie chakula iko uniletee nikule kwanza. Bwana asifiwe. Hiyo sio test. Bwana asifiwe sana. Hiyo si ni test. Amen. Hiyo ni test. Kuna some test ambazo Mungu analeta kwetu, tukifail hatupiti kwa mlango. Bwana asifiwe sana. Sababu mwanamke, in fact nabii alikuwa kwa test kubwa. Huyu mjane hana kitu. Sasa Mungu ananituma kwake namna gani? Amen. Kuna test ambayo tunapewa test kwa malango. Anything una pass through. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunapitia ni test. Wakati wote unaanguka utabakia tu hapo. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya vitu tunahitaji kusema no. Haleluya. Hata kama kitakuramba, lakini unahitaji kusema hapana. Haleluya. Kuna baadhi ya vitu tunahitaji kusema no. Mungu hamjaribu mtu. Sijasema majaribu. Praise the Lord. Kuna tofauti ya test na temptation. Test ya Mungu. Hata Abraham alikuwa tested. Amen. Mungu alitest Abraham kuona kwamba hii kitu kinastahili. Umeona ile gari imetengenezwa, nilikuwa na watch kwa TV, zile gari za Land Rover zimetengenezwa, wanazipeleka katika mabonde na milima, alafu inafanyiwa testing. Bwana asifiwe. Waone ni kama wanaweza release watu waanze kuitumia. Amen. Sasa inapopelekwa pale itapitia mabonde, ifanywe hivi, ingie kwa mawe, ipite ndani ya maji, ipitie hali ngumu sana, alafu wakuje waiangalie bado iko stable. Praise the Lord. Hiyo ndio Mungu anafanya. Bwana apewe sifa. Na test hauwezi pita wakati haumeditate, kwa sababu hautajua hii ni majira ya Mungu kunijibu ama ni majira ambayo shetani ameleta kitu hapa. Hata unaweza enda pray and fasting for 22 days, for 21 days, na ukakuja ukapata kwamba shetani amekuja na jibu lake. Bwana asifiwe. Amekuletea, anajua ile kitu ulikuwa unataka, sasa ameleta. Praise the Lord. Na kuna vingine ambavyo vinakuja ukiviangalia, Roho Mtakatifu anakuambia no, wachana nayo. Kwa mwanamke huyu kuchukua kile chakula ambacho alikuwa amedecide akule na mtoto wake akufe kwa sababu ya upweke ambao alikuwa na umaskini aliyokuwa nao, alikuwa kwa test. Na baada ya kupeana kwa mtumishi wa Mungu, Bible inasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, miujiza, because kulikuwa na fear ya Mungu, kulikuwa na hofu ya Mungu ndani mwake. Bwana asifiwe. Chochote ambacho tunafanya pasipo hofu ya Mungu hakiwezi kuwa na miujiza. Nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alikuwa na hofu ya Mungu, hakutaka kumpinga Mungu kupeana Isaac. Na baada ya kuwa na hofu ya Mungu, Biblia inasema alichukua Isaac akaenda kumtoa kama kafara. Wakati alienda kumtoa, what happened? Mungu aliambia Abraham, kwa hakika nimeona umenipenda na kwa kukubariki I will bless you. Praise the Lord. I will bless you. Kwa sababu umepita kile ambacho nilitaka upite. Amen. Umepita. Kuna place ambayo Mungu anataka tutoke. Kuna levels fulani ambazo Mungu anataka tutoke. Bwana asifiwe. Sio kila hali ngumu ambazo tunapitia inamaanisha kwamba tu ni shetani hapana. Kuna zingine Mungu anaruhusu zifanyike ili ajivunie wewe. Bwana asifiwe. Kuna hali zingine Mungu anawachilia tu. Anajua kwamba nataka nijivunie my servant. Praise God. Na ni Mazuri, Bible inasema in the book of Ephesians 6 and verse 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaeni silaha zote, silaha zote, so that you can understand, uelewe hila zake, ujanja wake vile anakuja. Akikuja na neno, pia yeye anajua neno. Akikuja na neno, na wewe unakuja na the right one. Na neno ambalo linastahili kwa wakati unaostahili na wakati unaofaa. Praise God. Kama kuna kitu ambayo inaweza kufanya Mkristo, sisi Wakristo tuanguke, ni wakati tunaanza kujudge na macho. Eh? Unaangalia hii hali unasema, na hapa nisipokuwa na plani B ni kama sitafaulu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. So tunapo meditate, tunapoingia katika neno la Mungu, tunakuwa na uweza wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaleta ulinzi katika kuta zetu, tunaleta ulinzi katika maboma yetu, katika jamii zetu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. So kabla hujaanza kufanya decision useme nimeamua, uliza Mungu kwanza. Amen. Kuna wimbo wa Tanzania, nilikuwa nasikia wimbo wa kwaya fulani kutoka Tanzania inaitwa Upendo. Upendo Kwaya. Walikuwa wanaisema kwamba Mungu wanaimba hivi. Wanasema Mungu anakupenda tena anakujali. Ndio maana uko vile ulivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiria kuamka kwako tu ati ni kwa nguvu zako, uliamka tu asubuhi ukaamka. Hapana. Anasema Mungu anakupenda tena anakujali, ndiposa umeamuka. Alafu mwimbaji anasema na kama umeamuka, ask yourself, uliza Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Jiulize, alafu ulize Mungu wako, ni kwa nini ninaishi? Bwana asifiwe sana. Kuna mahali penye labda sija step kwa position yangu. Ask God. Amen. Hallelujah. Unajua tuko na mzee jirani, kuna mzee hapo alikuwa my neighbor. Ako na miaka 105. Bwana asifiwe sana. Anaitwa Karanja. Wengi wanamjua. Sasa nilikuwa naambiwa wapendwa, Mungu akupatie miaka 105. Si kuna kitu anataka ufanye. Bwana asifiwe sana. Yes. Sasa kuishi kwangu tu hii miaka yote, hakika si bure. Kuna kitu Mungu anataka nijigundue. Amen. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Malango yetu, kuta zetu zilindwe katika jina la Yesu. Hallelujah. Tunaomba ya kwamba kuta zetu zilindwe katika jina la Yesu. Bwana atupatie wisdom ya ku provide, kuleta protection when we pray. Tunapoomba kuta zetu zinakuwa na ulinzi. Bwana asifiwe sana. Tunapo meditate katika neno la Bwana, kuta zetu zinakuwa na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. The book of Ezekiel, Bible imesema kwamba alikuwa anaangalia mtu atakayesimama kwa pengo. Bwana asifiwe. Atakayesimama kwa ajili ya kujenga. Amen. Kwa ajili ya kujenga. Alikuwa anatafuta mtu ambaye atasimama kwa pengo kwa ajili ya kuweza kujenga ukuta. Ezekiel 22 and verse 30. Alikuwa anatafuta mtu atakayesimama kwa pengo. Nataka tu ukaweze kuaccept. Nataka ukubali ya kwamba Baba, ninakubali kusimama katika pengo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninakubali, ninakubali katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninakubali, ninakubali. Ninakubali katika jina la Yesu. Ninakubali katika jina la Yesu. Nitumie tu kama chombo chako hata juu ya jamii zetu, juu ya watoto wetu, juu ya vizazi na vizazi. Nitumie Mungu, ninakubali. Mwambie Baba, ninakubali katika jina la Yesu. Ninakubali, ninakubali, ninakubali katika jina la Yesu.
Ninakubali in the name of Jesus. I accept in the name of Jesus. Ninakubali katika jina la Yesu. Nimekubali katika jina la Yesu. Fungua tu kinywa chako. Kubali kusimama kwa pengo. Kubali kusimama kwa pengo. Mwambie Baba, ninakubali. Ninasema ndiyo Bwana. Kwako ni salama Jehova. Kwako ni salama Baba. Ninakubali kusimama kama shujaa kwa ajili ya ukombozi. Ninakubali Jehova kwa ajili ya kusimama kama kuhani katika boma, katika nyumba zetu, katika maboma tuliyotoka Bwana, unanisababisha kukua Bwana kuhani. Baba, ninakubali kusimama tena in the name of Jesus. Mwambie Bwana, nakubali hata katika boma ulilotoka, mahali umeoleka, mahali ambapo umeoa, Mungu anakusaidia, unasimama kama shujaa katika jina la Yesu, in the name of Jesus Christ. Ninakubali Mungu, nasema ndiyo Bwana, nakubali Mfalme, uweze kunitendea sawa na mapenzi yako Jehova. Ninakubali Bwana. Unajua kukubali ni jambo lingine tofauti. Kukubali, una accept Mungu leo hii nakubali. Jeremiah aling'ang'ana na Mungu, aling'ang'ana na Mungu, aking'ang'ana na yeye, Mungu akamwambia ni mimi niliyefanya maisha yako kabla utumbike ndani ya tumbo ya mama yako. Anamwambia Musa, ni nani aliyefanya kinywa cha wanadamu? Ni nani aliyeumba kinywa cha wanadamu? Tusing'ang'ane na Mungu, tu accept kukuwa servants, tu accept kukuwa watendakazi katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza kuwa tunatamani makanisa yetu ijae, lakini hatutamani wale hata tuliotoka ndani wakuwe sehemu ya wale watakuja kujaza kanisa. Tumwambie Baba, oh Bwana, tufanye makuhani, tufanye watendakazi wako katika jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio. Nimekubali, nasema ndio Bwana, kwako ni salama, nasema ndio. Nimekubali, nasema ndio Bwana, kwako ni salama, nasema ndio. Nimekubali, nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio. Nimekubali, nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio. Nimekubali, nasema ndio, kwako ni salama, nasema ndio. Nimekubali, nasema ndio, kwako ni